Lakini kitu cha pili cha kuweza kuzingatia ni kuweza kufahamu kiundani aina ya biashara yako na wateja unaowalenga, kwa sababu biashara zinatofautiana, makundi ya wateja pia yanatofautiana. Mteja na ambaye ananunua, vitu vya brand fulani ni tofauti na mteja na ambaye atanunua vingine vya tofauti. Kwa hiyo lazima uweze kuifahamu biashara yako kiundani zaidi, lakini pia uweze kujua katika biashara yangu wateja wangu ni watu wa aina gani. Sasa katika wateja wangu ni watu wa aina gani, lazima uweze kufahamu changamoto zao. Lazima uweze kujua changamoto za wateja wako, matatizo na ambayo wanayo, ambayo kupitia biashara yako, kupitia huduma yako, changamoto zao zile zinaweza zikatatuliwa. Kwa hiyo kupitia kuweza kuwafahamu kiundani zaidi, kuanzia changamoto zao, sehemu walipo, ile kiwango cha elimu au ule ufahamu wao kwa ujumla. Kwa umri pia ni kitu muhimu kuweza kuzingatia ili kuweza kufahamu kwamba bwana, mimi napeleka bidhaa hii mtandaoni nikilenga watu wa aina fulani. Hauwezi kumuuzia kila mtu mtandaoni. Yaani kusema kwamba sasa mimi napeleka biashara yangu mtandaoni alafu nasema mtu yoyote mimi nitamuuzia. Hapana, haiendi hivyo. Lazima uwe very specific kwamba bwana, mimi naingia watu wa aina fulani hawa siwataki, nataka watu wa kundi hili wenye sifa hizi, kwa sababu hawa ndio watakao kuwa tayari kuweza kulipia bidhaa yangu, lakini pia hawa ndio watakuwa na uwezo wa kuweza kulipia bidhaa au huduma yangu.